Viongozi kutoka Bonde la Ufa wameishutumu serikali kwa mipango ya kuondoa watu katika msitu wa Mau.
Shtumu ya serikali kwa mpango ya kuondoa watu katika msitu huo, wakiongozwa na gavana wa Kericho Paul Chepkwony na gavana wa Nandi Stephen Sang. Viongozi hao hawakusita kueleza jinsi walivyoudhika baada ya mahakama ya Nakuru kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na zaidi ya mawakili 30 kupinga mpango ya kuondoa watu msituni Mau.
Na kutahadharisha kuwa baadhi ya yaliyotamkwa huenda yakawa ni matamshi ya uchochezi.
Kama serikali inataka kuconserve Mau, ipatie wale watu compensation.
Leo mimi nimeitwa na director wa criminal investigation, wanasema jana mimi nilichochea raia. Mimi sijachochea mtu yote. Ile mazungumzo nilisema jana, nilisema sisi tuko na shida kwa sababu tuko na watu ambao wanaishi katika sehemu ya Mau. Tuko na watoto wachanga ambao wanafanya mtihani ya darasa la 8 wiki ijayo. Tuko na kina mama ambao wanadhulumiwa na maofisa wa serikali.
Sisi tumesema tunataka heshima yetu, na hii vitisho yenu sisi tumechoka nayo. Mtatusukuma na itafika mahali itakuwa ni kama umefungia paka kwa nyumba, utaichapa, lakini ikipenduka hata wewe utajua cha mtema kuni. Na msituambie maneno mingi, nyinyi mjue sisi sio wale ambao wanachanga mawe na kungojea tear gas. You know us very well that tukianza tutasimamisha hii nchi.